Zake bana, mwenyewe na ma stress yangu kichwani mwangu.
Hai. Mbona umbea ukazidi hapa nje? Kwanza wewe msichana yule, wewe wa kitambara cheupe. Mamako tushakosana. Kwa hivyo ondokeni hapa. Sitaki umbea wenu umezidi.
Mama jamani, yaani mgeni wako umemkaribisha wangu afukuza.
Umzidi. Hawa wasichana hawa ndio wamekuharibu wewe na uko mwana mwali.
Mimi sipendi mimi mama hii tabia yako.
Upendi kitu gani? Upendi kitu gani? Msichana mdogo lakini umbea.
Nani kaambia naolewa?
Nendeni zenu.
Nani kaambia naolewa?
Kwanza wewe nilikosana na mamako.
Mshaanza kunitibua.
Ondoka, ondoka. Ondoka.
Mama tu.
Sitaki maneno ya hawa wasichana ndio wanakuharibu wewe.
Baadaye. Sawa, nitakuja huko nyumbani kwenu.
Wewe mtoto hujui wewe ni mwanamwali sasa atakana kuolewa wewe.
Sasa mama, nani kakwambia mimi nataka kuolewa? Ah, mimi mambo mengine bana siyataki.
Hukumuona hivi hapa mchumba. Msichana utaoleka ni umbea basi. Dirisha kaini nataka shangazi yako sijui ni kungwe atanunuliwa wapi kwa letu ukweje kwa.
Cha kushangaza kaondoka na mavi yake.
Kwani hakuna vyoo siku hizi?
Ndio maana kaja nyumbani ananuka, ananuka.
Haya.
Ndio maana hivyo basi nilisikia harufu mbaya, kumbe kanya.
Kumbe alibeba mavi yake na mkono.
Kabeba mavi yake na mkono kakimbia.
Alienda tupa wapi? Kwa shamba yetu tena.
Hata sijui maana alikimbia na mavi yake. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Nakuona mwenyewe uko busy busy.
Mama. Natafuta kamchicha mchicha huku nalimia limia kengine. Basi.
Sawa, mimi hata sina mengi. Nilikuwa nakwambia natoka kidogo.
Uendapi tena mama usubuhi usubuhi hii naona mchicha nimetafuta wa mchana.
Sasa leo tayari jamani, mambo kuzunguka zunguka. Naenda hapo juu kwa marafiki zangu.
Oh.
Kuna mtu tutaenda mpitia hapo.
Basi urudi mapema kwa sababu mimi mambo ya kuoka kae huko mpaka nawaona mboga hizi na bado nalimalima.
Sawa, nitarudi muda si mrefu. Alafu kwanza before niondoke nimekumbuka kitu.
Mwanangu.
Yule mgeni wako wa jana ndo nani?
Yule kijana. Yule kijana inasemekana hapa aliagwa ati pana msichana atakayeoa.
Msichana.
Msichana aliambiwa na babake, pana msichana aliahidiana na babako kuwa hapa akikuwa ambaye ni wewe sasa. Tolewa na yule kijana, wale ni Waarabu wale.
Ah, jamani mama.
Wacheka tena.
Ah.
Hai.
Asa wewe jamani, si ni vitu vya kale hivyo.
Hivi ni vitu vya kale mwanangu.
Ni vitu vya kale hivyo, hata mzee mwenyewe aliahidiana naye hata afariki. Haya.
Wana pesa mama hawa.
Usiniambie.
Babake alikuwa jeshi. Mtoto naye jeshi.
Ah!
Mwanangu ati wasema sijui, sijui.
Hebu mama nipe tano, nipe tano. Hapo usijali.
Hey, mambo yako ni haya basi yaombea hivi, waume wa pesa wapita wakienda.
Narudi.
Wewe na marafiki zako wamekupotosha vya kutosha. Wewe. Mimi hata nimeshinda. Cha afadhali nilimelima.
Niambie.
Safi, mbona mawazo kibao?
Si kawaida tu wanaume lazima tufikirie maisha yetu bana.
Alafu mtaa kuna usalama kweli?
Usalama upo, kwani vipi? Kwani mgeni kwa mtaani?
Na mimi ni mgeni kwa mtaa.
Si karibu hapa, usalama uko sana yani.
Mbona hivi juzi nasikia kwa kuna wakati mtoto alibakwa. Mtoto wa kike nasikia alibakwa mpaka akafa.
Mtoto kubakwa.
Ndio.
Wewe hizo habari ulizipata wapi wewe?
Nilivyoingia tu kuna baadhi ya watu tu wakanieleza, wakaniambia ni mwangalifu.
Bwana bro, mimi sijui. Sijui hizo habari.
Lakini mbona nilivyokutajia hizo habari ukawa umeshtuka hivi?
Oya babu, kushtuka kwangu wewe kusikuanzisha chochote. Mimi nilikwambia mimi sijui. So ona sasa, mimi sijui chochote.
Lakini reaction zako zinajulisha kuwa kuna kitu unaficha.
Cheki kaka. Wewe mkuja hapo umepata mimi nina mawazo yangu. Najenga maisha yangu mimi mwenyewe hapa. So ona sasa. Sasa wewe zondoka tu kaniacha kwa mawazo yangu. Ama kama huwezi ondoka, nisikize, kama wewe huwezi chimba, mimi acha niondoke polepole.
Sasa mawazo unajenga kwa kufikiria.
Mambo yenye sijui.
Maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale, wanyanyaswa wale wale, wanakunya wale wale, wanazoa wale wale, yale yale ya zama za kale, tunavukisha madawa wazidi kutajirika, kizazi kinapotea, taifa linaumbuka.
Mpakani ndo hao wanavukisha. Sasa ole wako patikane unavuta. Kabila zengine kubagua zengine, eti zile zengine bora kuliko zengine. Hata wenye vyeo hongo kwao ni mtaji. Uwe mfisadi ndiyo upate kazi. Deli tunalalamika stima na maji, hata mikakati kuendeleza vipaji.